Vijana wawili walikuwa katika ufuo wa bahari, wamekwenda kupumzika. Wakiangalia kuliani mwao kuna mti chini na miti ya baharini, taban inaweza kuwa mnazi au mti wote mwingine. Wamuona mama kituzima amekaa kwa muda mrefu. Baada ya muda yule mama akaondoka, akaenda kwa hali ya kujivutavuta mpaka kwa wale watoto walikuwa wamekula kula vyakula. Yule mama akawa anaokota vile vyakula vya chini vilivyoanguka anguka anakula. Wale watoto wakamuuliza, mama, wewe uko na njaa kiasi hiko? Sema ndio, na mimi niko na njaa, nimekaa muda mrefu. Mtoto wangu amekuja akaniweka hapa akanambia, mama subiri, alafu nitakuja kukupitia nikuchukue, na hajaja mpaka sasa. Wale wakamtafutia chakula wakampa, akala chakula akarudi akakaa yule mama mahali yake. Muda ukenda, ndugu zangu Waislamu, mpaka ikawa wale vijana wanataka kuondoka na yule mama amekaa pale. Wakafanya wasiwasi, sisi tutaondoka vipi na jioni imeingia na huyu mama yuko hapa. Wakaenda kwa yule mama wakamwambia, mama, mtoto wako amekwenda wapi? Asema amekwenda. Una hakika gani atarudi mama? Sema mama, mtoto wangu atarudi, na hata hivyo mimi sasa hivi nina wasiwasi na mtoto wangu. Wakamuuliza, hakukuachia namba ya simu? Asema ameniachia. Mama akatoa kijikaratasi akawapa. Kuangalia kile kijikaratasi, yule mtoto ameandika, yoyote atakayempata huyu mama ampeleke kwenye nyumba za wazee. Wale watoto wakang'ang'ana sasa kuzungumza na yule mama, kutumia lugha ya kuweza kumkinaisha wampeleke nyumba za wazee. Mama asema mimi siwezi kuondoka hapa, nitamwacha vipi mwanangu? Mimi nitaondoka, mwanangu atakuja alafu atanikosa, haiwezekani. Wakamrai mama akakataa kuondoka, na baridi baridi sasa, yani jioni inaingia na baharini mwajua wakati wa usiku. Vijana wakawa hawana budi wakaondoka, wakaenda zao. Mmoja wao asema amelala, ikamjia picha ya yule mama na usiku umeingia, yule mama sijui imekuwaje, imepata. Akaamka, akavaa nguo, akaingia kwenye gari, akatoka kenda. Kufika akaona isaaf, magari ya ambulance na mataa ya waka na mapolisi na nini. Kufika pale kuna nini? Mama amekufa. Mama amekufa kwa shida gani? Asema amepata pressure ya haraka na dhaqtu dam na nini, mama ameanguka amekufa. Na nina hakika mtu kupata pressure kisampuli hiyo ni wasiwasi, na wasiwasi huu kwa hakika tukiupima ni wasiwasi ya mtoto wake. Yaani ana wasiwasi juu ya mtoto wake mpaka moyo wake umesimama, maskini pressure zimempanda, mama amekufa, ameaga dunia. Sasa kwa hisani zenu nyinyi fikirieni tu, niambieni, huyu mtoto ataishi na furaha gani katika hii dunia?